Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu zangu, kwa hakika tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametupa taufiki tumeonana tena katika kuelezea qissatu Bakarati Bani Israil, kueleza kisa cha ng'ombe wa wana wa Israil. Kwa nini Mwenyezi Mungu kakieleza kisa hiki? Kakieleza kwa ibra nyingi, lengo na madhumuni tupate ibra, na ndio maana tukaeleza kina umuhimu kisa hiki. Ndio maana sura yenyewe imeitwa sura Al-Baqara, na tuliona katika darsa iliyopita nyuma kuwa baadhi ya fadhila za sura Al-Baqara. Tukaishilia wana wa Israeli walipomwambia mtume wao Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akiwaambia qalu du'a lana rabbak, wakimwambia qalu du'a lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, hebu tuombee kwa Mola wako atuwekee wazi ni ipi rangi yake huyo ng'ombe. Qala, Mwenyezi Mungu akawaambia innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema hakika huyo ng'ombe ni ng'ombe wa manjano tena iliyokoza rangi yake, anawapendezesha na kuwafurahisha wanaomtazama. Bado wana wa Israeli hawakutosheka. Qalu du'a lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Wakamwambia tena Allah tabaraka wa taala, wanamwambia Nabii Musa, tuombee tena kwa Allah atuwekee wazi huyo ng'ombe wa sampuli gani? Min haythu al-amal, sasa katika upande wa kazi, kwa sababu ng'ombe wametatiza juu yetu, manake ng'ombe anafanana fanana na wametatiza juu yetu. Wa inna insha Allahu la muhtadun, na hakika sisi akitaka insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu tunajua kuongoka. Na wengine ulama anatuambia hii insha Allah ndio iliyofanya wakampata huyu ng'ombe kwa kule kuvua. Mara nyingi wewe ukitaka kufanya jambo, hata kama ni hapa msikitini na kutoka pale nje tu, wewe sema insha Allah. Usione kutoka hapa msikitini kwenda pale nje ni padogo sana. Sema insha Allah. Wakasema wa inna insha Allahu la muhtadun, wanajifanyia tena uzito. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Haika Allah tabaraka wa taala anasema haika huyo ng'ombe asiwe ni ng'ombe mwenye kudhalilishwa, ng'ombe anayelima ardhi wala anayenyesheleza maji mimea, awe ni ng'ombe mwenye kusalimishwa na aibu. Maana yake awe ng'ombe safi, hana aibu yoyote. Tena la shiata fiha, asiwe na doa bato. Maana yake rangi yake ya manjano iwe manjano iliyokoza, haina doa chochote, hata kidoa kidogo. Utaona uzito wake, hata doa dogo lisipatikane. Lakini walijifanyia wenyewe uzito, wakaambiwa awe ng'ombe wa namna hiyo. Qalu alana jita bilhaq, sasa hivi umetuletea haki wewe. Maana yake sasa umetuletea ile ubainifu mzuri. Fadhabahuha wama kadu yafalun, wakamchinja na hawakukurubia wanafanya. Wakamchinja ng'ombe huyo na hawakukurubia wanafanya. Angalia, baada ya hiyo ndio ikaja ile aya wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, na kumbukeni mlipoiua nafsi mkazozana mkagombana katika nafsi hiyo. Maana yake kisa hiki kumbe cha kule kuchinja ng'ombe ndio ile tueleza bidaya ya kisa, ni kuwa kuna mtu huyo alikuwa na fedha, maana yake huyu bwana akamuua kwa kutaka zile fedha arithi mapema udogoni ili astarehe katika udogo wake. Wakazozana, walipozozana ndio wakaambiwa wachinje ng'ombe. Lakini imetangulia kuchinja ng'ombe kabla ya hii habari ya kuua nafsi, kwa sababu ya tashwiq. Tunatamanishwa sisi tujue ni sababu gani iliyofanya wakaamrishwa wachinje ng'ombe. Hasa wakaamrishwa wachinje ng'ombe wakati kumbe walipoiua nafsi.
Ikawa kila mmoja anasema wewe ndio umemuua, wewe ndio umeua, wewe ndio umeua. Wakamwendea Nabii Musa akaambiwa chinjeni ng'ombe. Na ndugu zangu, waliambiwa, kwa nini waliambiwa kwanza wachinje ng'ombe? Hapa utaona kwa nini wasiambiwa wachinje ngamia. Moja katika kuamrishwa wana wa Israeli wachinje ng'ombe, sote tunajua wakati wana wa Israeli walipovuka katika bahari ile na akaangamizwa Firauna, wana wa Israeli waliondoka na Nabii Musa. Kisa kirefu pengine tutakieleza katika baadhi ya sehemu tukipata fursa. Wana wa Israeli walipovuka pale, walikwenda na Nabii Musa, walipitia njiani wakakuta watu wanaabudia ng'ombe au wanaabudia masanamu mengine. Lakini walipofika mahala, Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipowekewa ule wakati wa kwenda kuonana na Allah tabaraka wa taala ili apewe Taurat, zile siku 30 akakamilishiwa na siku ngapi? 10, zikawa 40. Pale alivyokwenda kule aliwaacha wana wa Israeli na Nabii Harun. Alikuwepo pale bwana mmoja anaitwa Asamiri. Huyu bwana Asamiri huyu, wakati wana wa Israeli wanavuka pale kwenye ile bahari na Wakipti wakiangamizwa wale mfalme wa Misri na jeshi lake, huyu bwana alivuka na wana wa Israeli. Na wengine wanasema huyu ni Mkipti, wengine husema hivyo. Ala kulli hali alivuka na hawa wana wa Israeli. Na wengine wanasema alimuona farasi wa Jibril wakati anapiga zile hatua, kwa sababu farasi wa Jibril alikuwepo, anaona kila panapopiga hatua basi zile hatua panaota majani, panakuwa kijani, ule mchanga wake akauchukua huyo Asamiri. Na wana wa Israeli wakati walikuwa wanavuka pale, ili mbinu ya kuvukia waliazima vipambo, kwamba ni siku yao ya sherehe, wakaazima vipambo kwa Wakipti. Maana yake vile vipambo, dhahabu, fedha, ndio walivuka nazo zile. Asa zile Asamiri ndizo alizozifanya ndama. Katika kisa kirefu kama anavyoeleza, tueleza kwa ikhtisari, alizifanya ndama. Sasa ndama yule Nabii Musa wakati hayupo, wana wa Israeli waliabudia ng'ombe. Maana yake waliabudia nini? Ng'ombe. Sasa moja lilipotokea kadhia hii ya kuuliwa mtu pale, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawaamrisha pia wachinje ng'ombe. Pamoja na kuwa Nabii Musa alivyorudi alimchoma huyu ng'ombe wana wa Israeli, lakini ilikuwa imebaki athari katika nyoyo zao za kuabudia ng'ombe. Ibidi Allah Tabaraka wa Taala ilivyotokea kadhia hii akawaamrisha wachinje ng'ombe ili kuweza kumaliza zaidi ile athari ya kuabudia ng'ombe. Ndio alipouliwa huyu bwana, Allah Tabaraka wa Taala akawaamrisha hawa wana wa Israeli kuchinja ng'ombe. Ndio ile aya ya mwanzo, wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Hapa ndipo ilipotokea baada ya kuiua ile nafsi walipozozana. Ndio Allah akasema wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwatolea kile ambacho mnakificha. Maanake katika nyinyi mmeua. Tena alikuwa yule bwana yeye ndo kaua, lakini anakuja anajigaragaza kabisa kwenye ardhi, qataltum ammi, qataltum ammi, mmemuua ami yangu. Kumbe yeye ndo muuaji. Ndio mara nyingi twasema, mara nyingine usighurike wewe na kilio cha mtu. Mara nyingine mtu anaweza kulia ukadhani kuwa yule anayelia ndo anayeonelewa, kumbe hapana, huyu anayelia ndio muovu zaidi, kumbe yeye ndo akafanya maovu. Lakini uovu ukizidi, idha tamma fujuru almar malaka ainai, uovu ukizidi, mtu akitimia ule uovu basi anamiliki macho yake. Unaweza kumuona mtu analia ukamhurumia, kumbe ndiye nani? Ndiye muovu. Sasa huyu ng'ombe wakampata. Walimpataje ng'ombe huyu? Walimkuta wapi? Ndugu zangu, baadhi ya mufassirin wanatueleza ng'ombe huyu, na hapa tutapata ibra kubwa. Ng'ombe huyu walimpata, wakana rajulun fi bani Israil min abari nnasi bi abihi, alikuwepo mtu mmoja katika wana wa Israeli, mtu ambaye alikuwa ana maadili, Anamtenda wema zaidi mzazi wake. Manake ni mtu ambaye amefika ukomo wa juu kumtenda wema mzazi wake. Wa inna rajulan marra bihi ma'ahu lu'lu yabi'u, alipita mtu mmoja ana lulu anaziuza. Yule bwana, wa kana abuhu naiman tahta ra'sihi almiftah, babake alikuwa amelala, lakini chini ya kichwa chake ndio kuna ufunguo. Yule bwana aliyopita, faqala lahu rajul tashtari minni hadha lu'lu'a bi 70,000, utanunua hizi lulu toka kwangu kwa 70,000? Yule bwana akamwambia sawa, nitanunua, lakini hata yastaiqidha abi, mpaka baba yangu amke. Maanake pesa ziko, ufunguo uko chini pale, baba kalala, mpaka baba amke. Angalia, utaona wewe mtu alivyofika ukomo. Ni sawasawa na mfanyabiashara, imekuja kitu ambacho kinauzwa kwa bei nafuu, na wewe ni mfanyabiashara tena wa biashara hiyo pengine, lakini ufunguo wa kutolea fedha uko chini kwenye kichwa cha babako. Lakini bwana, pamoja na kuona hiki kitu kinauzwa, kuuzwa bei ambayo ni duni, lakini anamwambia sawa, ila mpaka babangu amke. Huyu bwana kwa sababu ya haraka zake akamwambia, basi napunguza mimi, utachukua kwa 60,000, muamshe babako. Huyu bwana naye akawa anampandishia, wewe uliniambia 70, mimi nitakupa 80, nitakupa 80,000, lakini mpaka babangu afanyeje? Amke. Angalia ile namna walioelewa, utaona hii kisa mwisho na mwanzo tofauti. Mwanzo tumempata mtu yeye hatambui ile sharafu ya wazee wake, anamuua mtu kwa sababu ya fedha. Mwisho tunampata mtu, angalia, inakuja kitu lulu inauzwa kwa bei rahisi, lakini anasema ufunguo wa kutolea fedha kalala pale babangu, nikiutoa ataamka na sipendi kumbughudhi babangu. Pamoja na kuwa hii kitu naitaka na umenishushia, lakini hapana, mimi nitakuongezea. Maanake biashara bado inalipa. Kuona hata nikimuongezea itakuwa sijapata hasara, mimi nitakupa 80,000 baada ya 70, lakini mpaka babangu amke. Yule bwana ikawa naye anashusha mpaka akafika 30,000, 30,000. Basi nitakuuzia kwa 30,000, mwamshe babako. Yule bwana naye akapandisha mpaka akafika 100,000. Anampandishia naye, anamwambia na mimi nitakupa hata balagha 100,000, mpaka akafika 100,000, lakini mpaka baba yangu aamke. Mpaka baba yangu afanyaje? Aamke. Huyu bwana kuzidi akamwambia basi hii biashara haipo tena hii. Yule bwana akaenda zake, maana yake akaacha kuinunua. Lakini baadaye kama vile mtu anayetafakari sasa, yaani biashara si ningenunua kwa si bora ningemwamsha baba tu, kwani kuna nini? Lakini akaona hapana, kwa namna anavyotambua ile thamani ya mzee wake, anasema hapana, siwezi kumwamsha, ni kwa sababu ya ile fedha ni mbughudhi baba, na pengine hata baba asingeudhika kuona ni biashara, pengine angesema hapana, basi mwanangu kanunue kama ni biashara, hakuna neno usi. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu amefikia daraja ya juu katika ile heshima ya mzee wake, akasema hapana, simwamshi. Hapo ndipo walipopita wana wa Israeli wanatafuta ng'ombe. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamfanyia badali kwa ile lulu kumjalia ng'ombe huyu wa manjano yuko kwake. Wana wa Israeli wanapita, yatlubuna albaqara wa absaru albaqara inda, wanapita pale wanatafuta ng'ombe, wakamkuta ng'ombe yuko kwake pale yule bwana. Wakamwambia, bwana, tuuzie huyu ng'ombe. Yule bwana akawaambia, mimi huyu sipunguzi, ila nitataka dhahabu kiasi cha ile ngozi yake, na sipunguzi. Katika baadhi ya riwaya walikwenda naye mpaka Nabii Musa alayhi salam, kwamba Nabii Musa, huyu bwana tumemkuta ng'ombe kwake, lakini hataki kutupunguzia, tulitaka tumpe ng'ombe atubadilishie. Akasema hapana. Basi takupa ng'ombe wawili, asema hapana. Ng'ombe watatu, asema hapana, huyu sipunguzi, ila nipewe kiasi cha hii ngozi yake dhahabu. Na wengine katika riwaya wamekwenda mbali, wasema kiasi cha ng'ombe yule ng'ombe mwenyewe hasa.
Kiasi cha yule ng'ombe mwenyewe nipewe dhahabu. Basi kweli wakaenda kwa Nabii Musa. Katika riwaya Nabii Musa akamwambia wauzia, akasema hii ni mali yangu ya Rasulullah. Akamwambia jamani, bembelezeni huyu. Kweli hawakumpata ule ng'ombe ila kwa kiasi kile cha ngozi yake dhahabu. Manake Mwenyezi Mungu alimfanyia badali, Allah tabaraka wa taala alimfanyia badali kwa ile dhahabu, ile lulu aliyoikosa ile, kwa sababu ya kumtii mzee wake, akamfanyia badali kumwekea ng'ombe wa manjano. Alafu ng'ombe wa manjano mwenyewe ndo alikuja kununuliwa kwa namna hii. Utaona ile thamani. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasemaje? Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi au yunsa lahu fi athari falyasil rahima, yoyote anayetaka kukunjuliwa katika riziki yake, kama wataka kukunjuliwa riziki yako, albastu fi rizqi kathratu wa namau wa sa'atu wa barakatu wa ziyadatu ziyadatan haqiqiyya. Bastu katika riziki ni kule kuzidi ile riziki yako ikawa nyingi, ikakua, kama ni biashara yako ikakua, ikawa pana, ukapata baraka, tena ziada ya hakika. Anayetaka hivyo, ambaye anafurahi riziki yake iwe hivyo, au yunsa lahu fi athari, au akunjuliwe katika umri wake, apewe umri mrefu, ile katika ile kupewa ile au yunsa lahu fi athari ni kukunjuliwa umri mrefu, faliyasil rahima, aunge udugu wake. Na hakuna ndugu zangu udugu mkubwa kuliko udugu wa baba na mama. Sawa ikhwani, udugu wa baba na mama ni mkubwa. Kama unataka wewe kukunjuliwa riziki iwe pana, riziki yako iwe nyingi, riziki yako izidi, basi hebu kuwa na desturi ya kuweza kuunga udugu wako, kuwatenda wema wazazi wako. Na ndio maana huyu utamwona inaendana sawa na maneno ya Mtume. Huyu kwa sababu ya kutii, kwa sababu ya wema wa mzee wake akaikosa lulu, lakini Mwenyezi Mungu akamwekea badali. Na wengine wanatuambia ukitaka kukunjuliwa umri sasa, au yunsa lahu fi athari. Nini maana au yunsa lahu fi athari? Ulama wametofautiana. Wengine wanasema ni ile kupata quwwatul jasad, afya, nguvu ya mwili, kupata baraka katika umri. Wengine wanasema ni ile kupewa taufiki katika twaa, na wakati wako wewe ukaimarisha wakati wako kwa kile ambacho kinakunufaisha kwa akhera, wakati wako ukalindwa kupotea bure. Ukiwatenda wema wazazi wako, ulama wengine watuambia maana au yunsa lahu fi athari, ule wakati wako Mwenyezi Mungu anauchunga, inakuwa unauimarisha ule wakati wako katika jambo ambalo lina manufaa na akhera yako, haupotei bure bure tu katika starehe na katika mambo ya vurugu vurugu. Na wengine wanasema ni ile kubakia, baqa'u dhikrihi aljamil ba'da almaut, unabaki na ule utajo mzuri baada ya kufanyaje? Baada ya kufa. Lakini wengine wanasema ni ule umri wa hakika, unawekewa umri wa hakika. Umri wa hakika vipi? Maana yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala